Shalom, shalom watu wa Mungu, tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu aliye hai. Sifa zimrudi Bwana wa majeshi. Leo ni siku njema tena ambayo Bwana ametuneemisha na kutukopesha ili tuweze kufikisha neno lake, ili tuweze kuzungumuza na yeyote aliye hai, maana yeye ni Mungu wa walio hai, si Mungu wa waliokufa. Kwa hiyo tunakuja kunena neno la Bwana masikioni mwa wampendao. Shalom. Neno ambalo tumepewa tunakuja kuzungumza na kufikishia kwa ulimwengu, nalo ni neno linalozungumza kuhusu wakina baba. Enyi wakina baba, Bwana amewapa madaraka. Bwana alipowapa madaraka, ila amekuja kuona anapotazama madaraka ambayo amewapa hamuyatembelei na kuyatimiza kama alivyowaagiza kuyafanya au kuyatendea haki na kuyafanyia kazi. Ila alipochunguza ndani yenu, enyi wakina baba, Bwana ameona ndani yenu kumeinuka viburi vya uzima. Bwana amewapa madaraka, ila mumeyaharibu kwa kujivuna. Mumeyaharibu madaraka Bwana aliyowapa kwa kujivuna na kujiinua na kujitukuza na kujisifia. Mumesahau aliyewapa madaraka hayo kwamba anao uwezo wa kuyanyang'anya. Bwana Yesu atusaidie. Narudi tena kwa jambo hili. Enyi wa baba, Bwana aliwaamini akawapa madaraka, ila ameona mumeyaharibu kwa kujikweza na kujiinua. Ila jueni ghadhabu ya Mungu inawajia. Kwaherini wakina baba mnaojikweza na kujitukuza na kujiinua, maana hamkuambiwa mjitukuze wala kujiinua. Ila Bwana naona ndani yenu kiburi cha uzima kimewatawala na kuwamiliki, wala hamkuweza kukengeuka na kumrudi muumba wenu, ila mlizama katika hali hiyo ya kujitukuza na kujiinua kuliko kujinyenyekeza. Jueni neno la Mungu linasema, ajiinuaye Bwana atamshusha chini mara moja. Bwana Yesu atusaidie. Neno la Mungu linasema kwamba atakayeshupaza shingo yake ghafla atavunjika na wala hatapata dawa. Bwana ameona viburi ndani ya wababa. Bwana ameona kujiinua ndani ya wanaume. Bwana Yesu atusaidie. Ila ninawaambia na kuwafikishia meseji hii nikiwaaga kwa herini kabisa, maana Bwana ameghadhibishwa na kujiinua kwenu ambako mumejiinua na kutisha. Hiyo salamu ni ya wababa, hiyo salamu ni ya wanaume ambao wanajiinua. Kwa heri, kwa herini huko ambao mnaojiinua, ambao mliojiinua na kujigamba na kutamba kwa ulimwengu na kujitukuza. Kwa herini huko, ghadhabu ya Mungu inawajia. Bwana atusaidie. Ndipo tunasoma neno la Mungu katika kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura 2 mstari wake wa 3. Tuangalie neno linasemaje. Samueli wa kwanza sura 2 hadi 3 inasema hivi: msizidi kunena kwa kutakabari, Hivyo majivuno yasitoke vinywani mwenu, kwa kuwa Bwana ni Mungu wa maarifa, na matendo hupimwa na yeye kwa mizani. Bwana asifiwe na Bwana atusaidie. Tunashuka kuangalia katika kitabu cha Yeremia sura 31, tutasoma kwa mstari wa 22. Yeremia 31 mstari wake wa 22. Neno la Mungu linasema likituambia hivi, 22 inasema, hata lini utatangatanga, e binti mwenye kuasi? Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanamume. Bwana Yesu asifiwe na Bwana atukuzwe. Jua kwamba neno la Mungu linasema aliyekuwa wa kwanza atajikuta amekuwa wa mwisho. Alafu ndipo nilikumbushwa jambo hili kwamba niliseme nikilirudilia ndani.